Nimeimalizia hapo. Tunataka kuongea hapa. Juzi nilisikia our President William Samoei Ruto akisema ati aliongea na mwenye shamba mahali mwenye alikufa years back. Ruto anawaambia Wakenya aliongea na huo mtu na huo mtu alikubali kupeana shamba. Sasa tunashindwa ni ujuzi gani rais wetu ako nayo akuongeleza mwenye alikufa zamani ati apeane shamba yake. So Mr. William Samoei Ruto, vitu yenye unasema siku hizi umezoea kudanganya Wakenya ambaye tumezoea. So mi nasema hivi, hayo yote ni mambo ya Wakenya, na sisi kama Wakenya chochote ambayo tunapitia tunapitia kwa niaba ya watu wote. Uongozi ambaye tulichagua ndio sahi tunavuna. So kwa wale ambao wanapiga kelele Ruto must go, na hii kitu nasema hivi, sahi tunapiga kelele Ruto must go na tunasahau Ruto ndiye analeta referee ambaye chairman wa IEBC. Wakati tunasema Ruto must go, tunasahau yeye ndiye ameleta hao watu wote. Being watu wengine wanapinga kama Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka sahi tunataka uongozi ambaye inaletwa na nyinyi mkuwe na utaratibu na mkakati ya kuondoa William Samoei Ruto. Lakini tukikuja kama Wakenya na kama viongozi wapinzani kusema Ruto must go na hatujaweka utaratibu, Ruto bado atarudi tu hapo. Na nilisikia jana Mr. Rigathi Gachagua anasema ati ametoka kwa chama ya UDA kwa niaba ya wananchi. Sasa tunashindwa sahi, chama ya Mr. Rigathi Gachagua anataka kutengeneza chama ya mlima ama chama ya wananchi wote wa hii nchi yetu ya Kenya. Sababu Rigathi akiishi kuongea anasema mlima, anasema mlima. Sasa swali ni je, Mr. Rigathi Gachagua, saa hii hii chama yako itaongoza wananchi wote wa hii nchi yetu ya Kenya ama itaongoza mlima? Kama itaongoza wananchi wa Kenya, well and good, hatuna shida. But kitu yenye tunataka kusema, Mr. Rigathi Gachagua wakati aliingia alituambia pesa hakuna. Tunashangaa juzi Mr. Rigathi Gachagua anatuambia pesa ni mingi katika government ya hii William Samoei Ruto. Sasa tunashindwa, hii pesa ni yeye alikuwa amefichiwa pesa wakati Kindiki ameletwa, ndio sasa hii pesa imeanza kumwagwa katika State House, sababu sisi wananchi hatuoni pesa ikiwa inafanya kazi venye tulikuwa tunaambiwa bottom up. Bottom up ya saa hii ni kumaliza wananchi. Vile vile Mr. William Samoei Ruto alisema abduction imeisha. Sasa tunataka Mr. William Samoei Ruto utoke uambie Wakenya ni wewe ulitoa oda watu wetu wakidnapiwe, sababu kama si wewe mbona unatoa oda saa hii unasema abduction imeisha, which means hizi vitu zote William Samoei Ruto alikuwa anajua, na hata juzi na ambaye ni uongo, tuliona River Yala watu bado wanatolewa pale. Hii Kware tuliona kaburi mingi watu bado wanachimbwa kutolewa pale ndani, na William Samoei Ruto anatuambia abduction imeisha katika nchi yetu ya Kenya. So tunataka kusema hivi, Mr. William Samoei Ruto, hizi vitu yenye nafanyika katika nchi yetu unajua. Sababu kama kitu yenye hujui huwezi ongelea maneno yenye hujui na umwambia Wakenya ati abduction imeisha na watu bado wanazidi kukamatwa, watu bado wanazidi kupotea. Inamaanisha William Samoei Ruto inafaa utoke umwambie Wakenya hii maneno yenye ulikuwa unajua na government yako. Hakuna venye utamwambia Wakenya wakati watu walikuwa wanauliwa, mbona haukuwa umesimamisha? Watu waliuliwa hapa hapa Lake Nakuru, watu wakauliwa pale Kware, wengine wakauliwa pale River Yala. Na wakati huu ulikuwa si hata haukuwa, mbona sasa hivi unatuambia abduction imeisha? Tutakuamini aje na hii government yako Mr. William Samoei Ruto? Wewe ndio rais wa jamhuri yetu ya Kenya, na hizi vitu zote yenye nafanyika katika nchi yetu unajua. Sababu gani nasema unajua? Kama kitu yenye hujui huwezi ongea maneno uliongea juzi.
Sababu unajua, ndio maana unasema abduction saa hii imeisha. Wakati haukuwa unasema hivyo, ilikuwa inaendelea, hata saa hii ni uongo tu. Hatutaki kiongozi ambaye anasukumwa na watu wengine and useme kitu fulani. Wewe ni rais, tuongoze kama rais, usituongoze kama minister ama kama MP, tuongoze kama rais. Inamaanisha kitu yenye umesema unaongea ukweli ambayo itafurahisha Wakenya. Usiongeze chuki kwa ndani ya wananchi yetu ya Kenya. Sababu gani? Ukisema abduction imeisha na ni kitu ambayo inazidi kuendelea. So mi nasema hivi, Mr. William Samoei Ruto, sisi kama Wakenya na sisi kama vijana, kuajiri vijana tayari imewashinda, na ndio maana mnatuambia abduction imeisha. Kuajiri vijana imewashinda, na ndio maana vijana wengi ati wanatafutiwa kazi. Sasa tunataka vijana wetu waajiriwa katika nchi yetu, katika counties ambayo tunatoka. Na ndio maana nitamaliza nikisema hivi, ile pesa ya governors yenye William Samoei Ruto anatuambia anataka yeye ndiye apewe atujenge barabara. Magavana msikubali hii maneno. Sababu gani? Kama MCAs ambayo tunachagua within wards ndio wajui barabara zingine, sembuse Mr. William Samoei Ruto akipewa hii pesa ya barabara ya governors atatusaidia na nini? Na atatufanyia kazi yenye wananchi wanataka, atatutengenezea barabara? Ama Mr. William Samoei Ruto anakuja tu mdomo tamutamu kudanganya wananchi na kudanganya wale governors, hili sisi atupewe chenye tunataka. So nikimaliza hivi, Nakuru County tuko sambamba. Nikienda na Nairobi.